Anaenda kwa sababu ya Daniel. Afadhali apotelee mbali, yani apotelee mbali pale siwezi nikamwona, lakini nimuone Daniel. Leo sitaki kumuona. Huyu hata sitaki, hata hiyo ungelijua, hata hiyo jina ungelitamka mara hapa. Hiyo jina ungelitamka mchungaji.
Basi Pastor.
Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a landlord, a tenant, a member of any groups, e.g. SACCOs, benevolence groups, rent collection agencies, or investment groups, and wish your data to be managed? We are introducing to you a cloud-based group management platform commonly known as www.winguni.com. It's a data cloud-based, that is, no need of hard drives and servers. All one needs is internet and a smartphone, tablet, laptop, or a basic desktop computer. The platform supports multi-currency transactions. Members and tenants can log in to view their transactions. It's very affordable and make backup of group data and send it to the group's Google Drive every week. The platform can easily integrate to M-Pesa for those groups whom members submit funds by paybill number. For application and login processes, please visit www.winguni.com or send an email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, this is Director J kama kawaida na tusemanga shukran kabla na pia tukimalizia. Mkiniona kwa hii maeneo mjue lazima panapo jambo, panapo mzee pana jambo. Sasa karibu, acha tukaribishe bwana mchungaji, my counselor. Karibu sana mzee.
Karibu sana.
Mazuri tena yametokea ama mabaya?
Unajua kila wakati sisi tunapokea mema na mabaya. Lakini kufikia hivi sasa sisi tunatarajia mema peke yake ndiyo yaendelee kudumu.
Peke yake.
Kabisa.
Sasa mimi jana nimekuwa na bwana Ezekiel na alikuja na mke wake mdogo.
Daniela.
Alisema aitwa Miss Daniela, Mrs.
Mrs.
Ezekiel.
Ezekiel.
Alisema hivyo. Wakasema wako ready kuoana na akasema lazima atakutafuta Ezekiel.
Maajabu hayo.
Nafikiri alikuwa amekupigia already.
Maajabu hayo. Alinipigia na nikamwambia aje kwa ofisi tuonane hapa kwa ofisi. So namtaraji aje hapa.
Nafikiri nimefika on time.
Awe kweli umekuja kwa masaa mazuri.
Ni on ama ni in? In time, right?
You are on time.
Not on time, in time. In time si ni before the agreement time.
Lakini tulielewana saa ngapi?
Sawa sawa.
Karibu sana.
Acha nikubali. Sasa pastor, nimesema acha nitangulie kidogo kabla Ezekiel afike, maana kuna watu wawili watatu around not less than 20 people. They have been asking for your number. They want to be cancelled. I mean, inaitangwa aje? And I told them hata sitakwambia, nitakuja kukuuliza wakisikia. Is it right ni wape ama the best thing ni wewe ufanye ni kwa sababu sitaki, unajua mimi napigiangwa simu hadi saa 9 ya usiku. Maana kuna watu wako Germany, kuna watu wako USA, USA huku saa hii ni Yes.
Saa hii ndio wanaamka sasa.
Vitu kama hizo. You understand? So hebu tuambie wewe mwenyewe.
Sasa ikiwa watahitaji namba, sisi hatuna shaka kupatiana mtu namba zetu kwa sababu namba ni saa, oh, Ingia kijana.
Ingia tu. Haiko sawa.
Hebu ingia pale ndani uchukue ule ufunguo, ufungue ule mlango wa nyuma, ufanye parking. Hizo vitu vyote vipakiwe vizuri tu hivi. Kesho tunasafiri. Sawa.
Okay.
So namba tutapeana.
Utapeana namba.
Lakini tukimaliza shughuli hizi za Ezekiel tutapeana namba.
Oh, si sahi.
Si sahi. Tutapeana immediately after this, you remind me.
I hope mmesikia. Oh, leo after Ezekiel ameenda. Right? Ama una
After Ezekiel we nikumbushe tupatiane namba.
Okay.
Yes.
You have heard Mr. Counselor mwenyewe amesema Namba anawapea. So anyone mwenye, kuna watu wengi sana mmetaka sana counseling. By the way, you're doing a great, great, great job.
Welcome.
May God bless you.
Thank you.
Kwa sababu si kitu rahisi mtu kujitolea kufanya kitu kama hujamwekea peni kwa mkono. Yeah. Sasa sijui Bwana Ezekiel, tumeanza kurekodi mapema kwa sababu alikuwa amesema ako karibu kufika.
Ezekiel hayuko mbali. Ako tu hapa kando.
Okay.
Juu alikuja akasema, nikampigia simu akaniambia nunua credit hapo kando alafu aje. Na najua Ezekiel is around.
Oh, kwa hivyo washafika. Juu mimi nimepita hapo kwa gate sijaona gari yake.
Ezekiel ako around.
Okay.
Acha nimtafute hapa uone saa hizi akija.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Halo Pastor. Unaendeleaje?
Niko salama, labda wewe.
Hata mimi mzima huku.
Yes.
Lakini tulielewana tukutane, mbona umechelewa hivi?
Ya, hata niko njiani, hata niko karibu tu hapa kwako tu.
Okay basi. Ingia basi.
Haya, haya, acha niingie.
Karibu sana. Geti haijafungwa.
Haya.
Nikwambia he was just around.
Sijaona nini gari lake hapo nje, lakini
Anaweza kuja, anaweza amua kuja na matatu.
Ule anaweza ingia matatu kweli. Ule jamaa bwana vile aliniringia.
Saa hii mambo hayaendi vile alikuwa anatarajia hapo awali.
Jana alikuja, nilikuwa mimi nani Daniela ndo alikuwa amekuja. Nimuulize maswali mawili matatu. Hata hatujamaliza dakika 10. Ezekiel ndo huyu na gari. Hata 10, sidhani kama dakika 10 zilikuwa zimeisha.
Hey.
Ezekiel akasema 1 centimeter away. Bwana ule mzee ako in love. Lakini sasa tunaelewana. Sasa hii hataki kunipiga.
Ile si mtu wa kutumainia. Ile si mtu wa kutumainia. Yule mtu ametoka kwa wokovu. Mnaweza pendana naye kwa masaa machache sana. Mradi tu umesimama kwa laini yako, hamtaendanisha naye. Yeyote ambaye ametoka kwa wokovu.
Unajua sasa hivi simguzii, simwambii umefanya vibaya.
Hata kama ni hivyo, mtu ambaye ametoka kwa wokovu hakuna kitu. Yaani yeye anajua chochote unachokifanya ni kama unamfuatilia. Natafuta njia za kumwangusha, mrudishe mahali ametoka.
Kwa hivyo ananiaktia pia yeye.
Hiyo sasa hapo nafaa kutake care.
Mimi unajua niliona nikimwambia ukweli sana hata nikaribisha kwake. Hata nikaribisha.
Yes.
Oh, we.
Yes.
Pastor.
Ay, mchungaji.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina sana. Ai, uko na huyu rafiki yangu hapa.
Nimefurahia sana kukuona.
Huyu rafiki mchanja kweli, mchanja kabisa.
Kijana mzuri huyu sana huyu.
Rafiki wa Rosi huyu. Huyu rafiki wa Rosi kabisa.
Wow.
Sema kijana.
Habari ya utokako?
Niko salama kabisa.
Vema kabisa, si wazima huku?
Asante.
Umefanya vema kwa kuja.
Ai, masiku.
Masiku, siku zimeenda.
We.
Siku zimeenda.
Kazi inatukimbiza, Kenya hakuna pesa, ni kung'ang'ana.
Familia wakoje?
Familia iko salama kabisa.
Watoto?
Daniel ako salama kabisa. So, habari ya watoto Rosi ndiye anajua mchungaji.
Kwani watoto Rosi alichukua tena? Sisi ujusi umetuambia uko na watoto.
Nani ndo ako na Rose?
Watoto wako na Rosi.
Okay.
Sasa siwezi jua habari yao. Najua habari ya Daniela.
Rafiki yangu amenitembelea tu hivi. Hata nikamjulisha uko njiani unakuja. Akasema wishi akaenda kabla hajakuona.
Oh.
Akaniambia siku hizi nyinyi marafiki wakubwa sana. Nika doubt, sikutaka sikuamini vile.
Hakuwa anajua kuanzia mwanzo. Sasa ndio naona anashikashika kwamba mimi ni mtu mzuri.
Mtu niko genuine kabisa.
Au umefanya vizuri sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Karibu.
Yeah.
Niambie basi, uliniambia kuna jambo geni unataka kutuambia.
Kwa haraka kwa sababu ya masaa, nilikupigia simu lakini nikawa na shughuli shughuli kidogo na nikaonelea leo wacha tukutane tuongee. Na ni vile nilikuja hapa nikakaa na wewe, ndio na wewe ni mtu una heshima zako, na nikaona wewe ni mtu unasikiza kwanza mtu, na maongeo yako ilinifurahisha sana, na nikaona ya kwamba ulinifariji moyo wangu wakati pasta wangu, bishop wangu alinidhulumu kanisani. So nikaona umeleta roho yangu karibu sana, na nikaona huyu mke wangu mdogo kwa sababu ninampenda sana, na kuna kitu nilikuwa nimempromise. Samahani, mtanisamea kidogo. Chukua simu. Yes sir. Ala. Yeah, mambo. Yeah. Niko salama. Niko hapa kwa ofisi. Okay, kidogo kidogo tu saa hii nakuja kitu kama 20 minutes. Yeah, 20 minutes nitakuwa hapo. Wacha nikuja hapo ndio tuongee. 20 minutes nitakuwa hapo. Okay. Nakamu tu sahi sahi. Sasa kuna hadi nilikula kwa huyu bibi yangu mdogo na nikaona ya kwamba ni vizuri niitimize kwa sababu nampenda sana, na amekuwa akinifariji moyo wangu sana, maana ananipenda na mimi nampenda, na kwa sababu nilikuwa nimemahidi ya kwamba nitamfanyia harusi, nikaona ni vizuri nije kwako kwa sababu hiyo pande nilikuwa nimeona hiyo sehemu itanisaidia sana mchungaji, na nilifurahia sana na yeye sana, nimefurahishwa. Ni mtu ako na sifa zake, ana heshima yake, unamwambia hivi anafanya vile umemwambia. Ni mtu mzuri na ninaona atatunza mali yangu. Ndio sababu akitaka kitu yeyote lazima mimi nimfanyie.
Pastor, ngoja nikuulize. Najua sijakuelewa bado. Wewe unataka kuniambia kwamba unataka nikusaidie kufunganisha harusi kati yako na Daniela?
Exactly. Umenishika vizuri mchungaji. Umenishika kabisa kabisa kabisa.
Daniela unataka kufunga harusi na yeye? Mke wako Rose je?
Mchungaji, mke wangu ni Daniela. Rose simjui kwa sababu Rose ana maneno yake.
Unajua Pastor, kuna vitu ambavyo tunafaa kuviangalia kwa urefu. Ni wewe tu ambao humtambui mke wako Rose, humjui mke wako Rose, lakini kijiji kizima kinamtambua mke wako. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenu. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenu. Nilipatana na mamako ambaye ni mke wa tatu kwa babako. Nilipatana na yeye, anamtambua Rose. Hamtambui Rosemary. Ya, anamtambui, hamtambui anaitwaje huyu mwingine? Daniela. Hamtambui Daniela hata kidogo. Hata hawajai muona. Isipokuwa nasikia kuna ndugu yako mmoja ambaye amemuona huyo mke. Sasa unaposema umtambui, wewe kutomtambua kwako hakumfanyi yeye kutokuwa mke kwako. Kijiji kinamtambua. Family members wako wote wanamtambua, including your dad. Anamtambua Rosemary. Sasa hivi unaposema nikusaidie kufunganisha harusi kati yako na Daniela, hapo unanichanganya. Sikuelewi kabisa we, lengo lako ni lipi?
Unajua mchungaji, wacha nikwambie kitu moja ya kwamba umesema mambo ya mama. Mama ni mtu wako huko mashambani. Sasa hii hatuongelee mambo ya watu wako mashambani huko. Mama Saa hii wale wakifika ile umri wanaweza ongea kitu yoyote, na si lazima wamjue Daniela.
Lakini pastor, unatambua ndoa? Unatambua ndoa wewe?
Mimi mchungaji ndoa naitambua sana, na that's why kama singekuwa
Na kama unaitambua ndoa, na kama unaitambua ndoa, hungekuwa unasema ufunganishwe harusi na Daniela. Harusi yako bado ipo, ndoa yako bado ipo na mke wako.
Mchungaji, ungelijua yule mtu unaongea na yeye na ile mimi ile bidii yangu niko naye. Hata ni ukiona mimi nasitisa nasema mambo ya kanisa na kufunganishwa harusi, kuna sasa yale mambo hujaona ndani yangu, yale mimi ninataka kukusupport wewe. Mimi vile unaniona, hata yule bishop ulivyomsikia tu hapa alisema kanisa mimi ndio nimepeana support, na hiyo sasa hivi vile tunaongea, hiyo support ndio nataka wewe uipate. Na ukitaka kujua mchungaji, mimi si mtu wa roho mbaya. Hata huyu kijana jana aliponifariji moyo wangu kidogo, kwa sababu jana naona hakuwa amekuwa akiwa side ya Rose kabisa, na nikampromise nitamletea mic, lakini microphone nikaona tu vizuri ile kitu naweza mbariki naye, na ndio nimempepea. Mimi hati zangu inakuanga ya ukweli, na wacha nimpatie, angalie machoni mwako uone ni nini mimi nimemfanyia mchungaji.
Hebu ngoja, hebu ngoja. Na kwa umbali naona ni kama Biblia, lakini hebu nikuulize pastor.
Hii ni surprise.
Pastor, umekuja kunihonga? Unajua matamshi yako sijayashika vizuri.
Si ungeangalia ni nini kwanza ndio uone ni nini mimi ninafanya. Ungenikubalia kidogo. Patie hii kijana akaifungue uione mchungaji.
Hii ni yangu.
Utaiona tu. Hii ni surprise.
Hii ni yangu.
Yes, ni yako. Hii ni yako.
Asante.
Hii ni yako.
Aliniahidi Michael.
Mtatumia mkiwa na bera.
Bella. Unajua ulinichapa the other day.
Yeah.
So hapa
Fungulia hapa, fungulia hapa hapa. Hapa hapa.
Mimi ni mtu niko na roho safi.
Yenyewe.
Mimi nikisema nimesema.
Yeah.
Hata yule bishop alikuwa anapeana sifa zangu vile mimi nina yes.
We.
Wow. Kitu kizuri hicho.
Smart sana hii.
Kitu kizuri. Chromebook.
Unaona? Yeah.
Chrome.
Mpya kabisa.
Hii ni 25K.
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 Yes, exactly. Yeah. Kila kitu, hata risiti iko hapo ndani.
Young man. Na mimi nataka nikupatie surprise yangu ambayo inaandamana na hiyo.
Okay.
Naomba mnipe tu dakika moja Biblia yangu. Vijana wangu wamepanga nyumba jana. Sasa Biblia zangu bado wameziweka ya Kiswahili, ndio naona inaweza kufanya vizuri. Nipatie, ndio hii. Hii ni Biblia ya Kiswahili. Nataka nikufungulie maandiko ambayo yanapongeza hiyo zawadi ambayo umepewa.
Okay.
Hiyo wenyewe ndio mtasikia, mtaona mnaelekea wapi. Pastor, nimeshukuru.
Lazima mchungaji, lazima tufanye kazi ya Mungu kwa moyo, sio kwa kusukumwa.
Kwa moyo,
Ndio naona kwa moyo.
Hebu nisomee.
Hiyo kijana wangu mimi nimembariki kwa moyo.
Soma Methali 13 mstari wake wa 11. Sasa ni mstari wa 11. Nataka tu uisome tu kwa sauti.
11.
Soma tu kwa sauti.
Mali ya haraka haraka hutoweka, lakini akusanyaye kidogo kidogo ataiongeza. Tumaini la kungoja ngoja huumiza moyo, lakini tazamio linalotimia ni mti wa uhai.
Hata achia hapo.
Anayedharau mawaidha anajiletea maangamizi.
Unaona Rose amedharau mawaidha yangu. Rose ataangamia mwenyewe. Daniela anashika mawaidha yangu tu na yuko sawa kabisa, na chochote anahitaji kutoka kwangu. Nashukuru kwa maandiko. Yeah.
Haya maandiko ni yako kijana. Haya maandiko ni yako. Proverbs.
Wacha nisome kwa Kizungu.
Proverbs. Acha nikutafutie hapo. Proverbs chapter 13 and verse 11.
11. Yeah.
Haya maandiko ni yako. Nimeiruka 13.
13, isome hii. Isome hii.
Okay. Oh, 13:11. Nimefinya.
Hebu nikuwekee.
Mistakenly.
13:11. Acha nikuwekee sasa mahali ambapo
Yeah.
ndio hii iko hapa juu. Ndio hii hapo mwanzo tu juu. Soma hiyo.
Okay. Wealth gotten by vanity shall be diminished.
Vanity. Diminish.
Diminished. Yeah, okay. Diminished. But he that oh, he
Achia hapo.
Diminished. Okay, kidogo nirudie.
Hebu.
Wealth, unajua nimesoma na furaha kama Rigathi. Hebu kidogo. Unajua nimeletewa zawadi sana, nimesoma na furaha ingine hata ni ai.
Ndiyo.
Okay. Wealth gotten by vanity shall be diminished. Diminished, but oh, niachia.
Achia tu hapo. Achia tu hapo. Wealth gotten by vanity.
Is diminished.
Hii ni kama hongo. Gotten by vanity shall be diminished.
Diminished.
So ndio amekupatia jambo nzuri, kitu kizuri, lakini si eti umempa kusudi apate kuharibu ndoa yake pamoja na Rosemary. I cannot agree that. Pastor, I'm really sorry. Mimi sioni kama unajua umeniambia jambo lingine hapo.
Mchungaji, mimi sina hongo.
Umesema jambo hapo eti yule bishop ambaye mlikuwa na yeye, wewe ndio umesimamisha hilo kanisa.
Ngoja kidogo sana. Kila hata alisema mwenyewe, mimi support ile nimepeana bila kujali, na mimi hapa.
Na ndiye alisema, ndiye alisema.
Na kwa sababu mchungaji, nilisikia uko na huduma ya watoto, mimi ninaingia mzima mzima kabisa, na nikushike mkono ndio tusonge mbele.
Yes.
Yes.
Mimi hata kama mimi nimekubali, hata nahitaji msaada wako sana, nahitaji msaada sana.
Maana mimi Mungu amenibariki. Mimi Mungu amenibariki mchungaji. Asante. Asante mchungaji.
Lakini kama nitapokea msaada ili nipate kufunja ndoa ya Rosemary, sitaki msaada.
Mchungaji.
Sitaki msaada kabisa.
Mchungaji. Mchungaji.
Pastor, nakwambia ukweli. What you are doing sio jambo lililo nzuri.
Mchungaji.
Unalolifanya sio jambo nzuri. Unalolifanya si jambo nzuri. Naomba uache kabisa jambo utakalo kulifanya. Hilo si jambo nzuri kabisa kabisa kabisa. Si jambo nzuri.
Mchungaji, wewe unamjua Rose?
Rose ni mke wako. Juu wewe mwenyewe toka kwa kinywa chako uliniambia hapa tukiwa hapa, hujamfukuza Rosemary.
Mimi nikisema
Kwa hivyo yeye bado ni mke wako. Na tena nakumbuka we mwenyewe hata kuna clip niliangalia ukasema yeye acha arande rande atangatange, lakini finally ajue kwake ni wapi. So mimi sitaki, sioni kama pastor naweza nikakuunga mkono. Sioni kama nitakuunga mkono.
mchungaji,
Mambo yote acha tuongelee, lakini harusi kati ya wewe na huyo dada,
ukichua mchungaji, ukichua ile kitu iko ndani yangu kwako, haungeniambia vile unaniambia hivi. Mimi ninakwambia ukweli kabisa, mimi niko tayari kufanya kazi na wewe, na kama mimi niko tayari na wewe kuwa tayari na mimi, tutembee pamoja na wewe, shikanisha harusi na mimi nitajua ile kitu nita appreciate kwako.
nimefurahia hiyo.
Yes.
Nimefurahia hiyo.
Kidogo tu.
Yes.
Fikiri uko na wageni, ni waambie tu ngoje kidogo.
Oh, hebu ambie wanipatie kitu kama dakika moja, dakika 20 hivi.
Okay.
So
Mchungaji, mimi
pastor, naomba hiyo jambo. Naomba ulitupilie mbali. Tupilie mbali hilo jambo kabisa.
mchungaji, mimi nilipenda mawaidha yako na moyo wangu wote, na sioni ni nini imekuwa ngumu kwako, au ni yule bishop unamwogopa?
Yeye siko chini yake.
Na kwa nini unaogopa vitu kama hii? Kushikanisha harusi kitu tu kitu.
Hii ni Biblia.
Kwa kizungu ni Bible. Ikiitwa Bible yamaanisha hivi: basic instructions before you leave the earth. Basic instructions ziko zote hapa ndani. Instruction concerning marriage ziko hapa ndani. Instruction concerning your family and what what ziko hapa ndani. So instructions ambazo nataka kunipatia hazipo hapa ndani, hazipo kabisa kabisa kabisa. Nami sitaki nifuate instructions ambazo hazipo katika hiki kitabu.
Unasema hii nimeleta ni hongo, na ni kitu imetoka kwa moyo wangu mimi.
Kivyangu mimi nalichukulia kwa hongo,
Huyu ninamuonga kwa nini?
labda huyu ndiye anaweza akachukulia kama zawadi, lakini kwangu nachukulia kama hongo.
Wewe unaona hiyo ni hongo?
Okay. Kulingana na vile ni Bible na inasema hivi. Labda kidogo nimeona inasema haikubaliki. Na Mungu amenipa mikono nitafute. Na
Ngoja. Sasa una mchungaji, hapa sijakuja kwa watu hii. Mimi nimekuja kwako nikiwa na heshima. Lakini hata wewe jinsi vile nimeona unaanza kunibeba si mzuri. Mimi ni mtu niko na akili yangu. Hii sio mambo ya kuanza kunisomea Bible saa hii asibu. Mimi ninajua haya maandiko vizuri. Sasa wewe kunisomea maandiko ya kwamba sasa hiyo ni kama unaniona sasa mimi ni mtu yule niko hapa chini, unaanza kunifunza nini? Ni nini mimi sijui kwa Biblia?
Sasa najua unajua Biblia, lakini umetoka nje ya Biblia.
Mchungaji. Mchungaji, wacha nikwambie, si lazima nipate usaidizi wako. Na mimi nitaishi na Daniela. Maana niko kwa ofisi yako na mimi nakuhakikishia ya kwamba si lazima sasa nihitaji usaidizi wako. Hiyo haitawezekana. Mahali unaona ulikuwa unisaidie, maana mimi ndio nilikuwa nikusaidie, saidi yangu. Lakini wewe umetupilia mbali. Hata wewe hauko tayari. Na pastor, wacha nikwambie. Hivyo ndio namuona yule bishop sahi atanitafuta. Anajua support yangu ile mimi ninapeana. Na sitakoma. Na lazima mimi nitatafuta mahali nitaipeana. Kama hutaitafuta.
Pastor, haja ya nini? Ngoja ngoja kidogo Pastor. Haja ya nini nipokee zawadi toka kwako? Niite mlungula, nipokee toka kwako, ila hali familia yako inalia mahali ilipo. Sasa iwe mwenyewe hapo umesema watoto wako wako na mke wako, ambao watoto wako wamezoea kutembea na gari, kila kitu anakula vizuri, kila kitu kiko shwari kabisa.
Awali mchungaji, wacha nikuulize.
Alafu uniambie hapa ni kufunganisha harusi na mke wako Daniela, mke wako aendelee kuteseka pale nje. Wewe unaona ile jambo ni nzuri?
Mchungaji, wacha nikuulize swali moja. Rose nani alimtoa kwa nyumba?
Kwa hivyo Rose unamtambua kuwa mke wako.
Watoto no. Kwa sasa hivi mimi nilinao hata simtambui.
Akitoka kwa nyumba yako alikuwa mke wako.
Mimi simtambui.
Akitoka kwa nyumba yako alikuwa mke wako.
Hata juzi amepigia mama kana kwamba watoto hawajaenda shule, wako kwa nyumba. Na hiyo mimi siko tayari na hiyo, na sitaki. Yeye alichukua anawaweza. Wasome, wakifika ile umri sasa wamekuwa watu wazima, wao wataamua wataenda pande gani. Wakiona ni vizuri wakuje kwangu ni sawa. Wakiona wabaki na mama yao sawa. Mimi bora niko na Daniela, watoto wanakuja.
Pastor, mimi nilikwambia from the word go ya kwamba wewe huna legal ground ya kumwacha mke wako. Kabisa huna.
Sasa
Rose ndiye akona legal ground ya kukuacha wewe. Lakini kama yeye bado hajakuacha, baada ya kuna kile cheti, kama kicheti kipo.
simtaki. Sitaki, simtaki. Simtaki. Hata nisikie amehangaikia, hata wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Hata nisikie anarandaranda mahali anarandaranda, hiyo sitaki kujua. Sitaki kujua. Hii inapigiwa simu sijui Rose, ho hana chakula na watoto, hii hainihusu. Ile inanihusu ya kwamba Daniela amepata kitu ya kula, amepata pesa ya kushukwa. Hiyo tu. Hiyo ndio kitu ya muhimu kabisa. Hiyo ndio itakuwa ya muhimu kabisa.
Pastor, kwenu niliona ni watu wakarimu, watu wazuri. Na wewe nini ilikugeusha hivi?
Mimi niko sawa. Kwa wale wakarimu sio wao sasa, mimi. Sasa kama uliwaona wakarimu basi wananiiga mimi kwa wakarimu kama mimi.
Niliona ndugu yako mtu amekaa na familia yake vizuri
Wote wananiiga mimi, maana wanajua ile moyo niko naye.
kwa kumwacha Rosemary.
Sio kwa kumwacha. Si kwa kumwacha. Alikosa nini? Anaenda kwa sababu ya Daniela. Afadhali apotelee mbali, yani apotelee mbali pale siwezi nikamwona, lakini nimuone Daniela. Rose sitaki kumuona. Huyu hata sitaki, hata hiyo ungelijua, hata hiyo jina ungelitamka mara hapa. Hiyo jina ungelitamka mchungaji.
Basi Pastor, mimi nasema samahani mimi kukuunganisha harusi na mke wako huyu ambaye unamuita Daniela toka kwako haitawezekana.
Na kwa sababu mimi sitaki kukosea heshima. Sasa mchungaji, wacha nikwambie. Sasa sitaki usaidizi wako. Na sitaki. Na kama ulikuwa unaona mimi utanisaidia sana nipae kwa mawingu, hiyo isinipate mimi. Mimi niko na kitu, nimetosheleka na ile kila kitu niko naye. Na kwa sababu mimi niko na Daniela, mimi nitaishi na Daniela bila kushikanishwa hata hii harusi. Si lazima. Na si lazima.
Lakini unaweza
Na
Hiyo ni
kumwunganisha.
kwa sababu wewe
Ona.
hiyo.
umesoma hii ni, ngoja wewe hakuna kitu.
Ona.
Na kwa sababu wewe umesoma maandiko, hii ni yangu mimi, ninaenda naye.
Si mimi nako
Hata uiona na hakuna siku utaona bahati kama hii.
mimi sina shida nayo, ni yako tu.
Hii ni yangu.
Mimi hata sikuwa naitaka.
Sitapatia wale watu wananichimba chimba.
Sikuwa naitaka.
Kumbe wewe unanichimba. Wacha sasa ni kwa hakuna kitu wewe unaniambia.
Lakini anakuambia ukweli. Si anakuambia ukweli.
Enda wewe ambia huyu mchungaji.
Si usikize, ni mzee mwenzako. Unajua at least
Ambia huyu mchungaji. Wewe waite wote waambie ukweli. Mimi sitakangi ukweli yao.
ukweli gani sasa?
Sijui ni ukweli gani hiyo.
Sasa wewe okay, Bwana Ezekiel.
Mimi nimetosheka na hiyo. Wewe kaa na maisha yako na wewe ufanye vitu zako.
Ona. Si usikie kwanza. Si usikie kwanza basi. Kuna kitu
Pastor, sikiza anakuambia nini.
Nasikia nini? Wacha nikwambie, huyu kijana kwa sababu ni mjinga, hana akili. Na mimi leo hii wacha nimwambie.
kwani ulikuwa unaniletea ukitaka?
Kumbe jana yeye amekuja kunichunguza maneno yangu. Wewe hauna akili na utahangaika. Wacha nikwambie.
Kwani ulikuwa unaniletea ukitaka?
Sio nikitaka. Si mmesema hii ni ongo. Hii ni ongo.
Hapana, mimi sina shida nayo mimi.
Mtu akupresi kitu alafu unasema ni ongo.
Lakini haja gani basi uni bless kwa house of God?
Hii ni ongo. Sasa umeona hii ni ongo.
Lakini usipokee kitu cha kwenda kuharibu ndoa ya mwingine.
Hii ni ongo gani mchungaji?
Exactly.
Ni vibaya sana.
Sasa Rose ni sister yako.
Ni kama ni
Ngoja, uko wewe, ngoja nikuulize. Una uko na Rose?
Sina ukoo ile kuzaliwa, lakini
Sasa unawacha, ngoja, unawacha hii kwa sababu mnamhurumia Rose sana.
wewe unaona unafanya mzuri.
Wewe unamjua kuniliko?
Wewe asai akilala nje, watoto wako wenye wa damu yako wakilala nje, si ni watoto wako.
Wewe unajua. Usiniambie mambo ya watoto, niambie mambo ya Daniela, usiniambie mambo ya watoto.
Sasa Daniela ni mtoto wako?
Wewe usiniambie mambo hiyo unaniambia.
Nauliza tu.
Unaniambia jambo gani hiyo?
Daniela ni mtoto wako?
Huyo ni mtoto wangu na ni mke wangu. Hiyo kwisha. Wewe unaniambia kitu gani?
Pastor, tafuta wakati mzuri, bado you have a nice time to reconciliate with her.
Mimi ninaomba Mungu awafungue macho. Hii mnayokataa, Biblia inasema hivi, hii ndio mema ya dunia. Mnayakataa, hizi mnakataa. Mimi ungejua mahali ningekuweka mchungaji.
Haya ni mali ya ubatili ndugu yangu.
Kwani ungemweka wapi?
Basi kwa nini tuko naye kama ni ya ubatili?
Ungemweka wapi?
Basi hatungekuwa naye.
Wewe ndio uko nayo. Wewe ndio uko nayo, sisi hatuna hiyo.
Hatungekuwa. Basi sauli yenu. Wewe ukijua vile jinsi inatafutwa, ukijua jinsi vile inatafutwa, utaipata.
Tumetosheka na kile Mungu ametupatia, na tunataka tukurudishe katika laini uridhike na kile Mungu amekupatia.
Tunataka
Mungu amekupatia mke mzuri na watoto wawili wazuri sana.
mtalia maisha yenu yote. Kama mnangojea hiyo, kama mnangojea hiyo, kama mnangojea hiyo, mtangoja maisha yenu yote.
Nataka uridhike na huyu mke wako.
Tunangojea nini?
Hiyo nataka inatondoka kama ile maji nini, inatoka, yani tunaita namna gani? Kwa ile mfereji ambayo imekauka tu, inatoa tone tu, tone tu. Hiyo ndio maisha mnataka. Maisha inatafutwa.
Sasa pasa hatuja conclude, mbona unaenda kabla hatujamaliza?
Sio unangojea ikuje. Mimi sikiza mchungaji, nilikuwa ninakuheshimu.
Wacha nikuulize moja, swali moja kabla uende.
Hata mimi bado nakuheshimu.
Nimepata mko lika moja.
Hata mimi nakuheshimu.
Sasa hakuna kitu tutaongea na hakuna kitu utanisaidia. Nami unaona umesema hii yote ni ubatili mtupu. Wacha ikae na mimi. Wewe kaa ile ni mzuri kwako. Sasa hakuna kitu wewe mchungaji. Na ninashukuru kwa sababu umenikaribisha kwa ofisi yako. Na pole sana. Na kama nimekukosa mahali, pole.
Mimi hujanikwaza hata kidogo. Na hakuna kosa umefanya kuja kwangu.
Basi sasa wewe paki hivyo na mimi wacha nipaki na vitu zangu za ufadhili.
Kwa sababu ni kazi yangu.
Hizo ziko sawa kwangu. Kama ni ufadhili mtupu, niko naye sasa.
Na sio lazima.
Sasa nikuulize mchungaji.
Wewe huwezi ni wewe unaniuliza, wewe mtu umechanganyikiwa unaweza niongelesha nini?
Nauliza tu swali moja tu, moja tu kabla uende. No, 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 sijachanganyikiwa. Nakuuliza, nauliza tu siko ubaya.
Sikiza kijana. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie.
Ulisema wewe unaombeanga watu.
Usinipime akili yangu.
Aje, nimekupima aje?
Mimi naombea wale watu ambao wanajielewa. Si kama wewe.
Unaombea mtu anajielewa ama unaombea mtu ajielewe ajielewe?
Si kama wewe. Si kama wewe. Wewe ungekuwa unajielewa, ungejua ni nini nimekuletea.
Si ndio?
Lakini unakataa.
I mean ni hustle yangu nitapata tu, Mwenyezi Mungu ananibariki.
Unakataa nini? Utaaso mpaka lini?
Kwani wewe unaipata?
Utaaso mpaka lini?
Wewe si ni hustle imefanya uipate?
Utaaso mpaka lini?
Ni vile hustle yako ime
Hii ni kazi ungeniambia hata nikuongezea hata kamera kubwa hata kuliko hii. Ni kitu gani unakanga unazunguka naye?
sawa, sina shida naye.
Ni nini hii sasa?
Lakini
Hata stand zimefunjika. Unatembea hapa na vitu viwete. Alafu unaniongelesha wewe, unataka kuniongelesha nini?
aya, enda ukaombee basi.
Unanisaidia nini bana? Wewe sasa nakuuliza
Sawa sawa.
No, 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 no.
wewe unanisaidia na nini? Hii vitu unatembea naye imefunjika ndio unajilinga naye.
Pastor, Pastor, fanya hivi. Hebu tutafute wakati mwingine mzuri tuongee.
Utaongea na huyu.
Na wewe nataka tuongee na wewe.
Utaongea na huyu na Rose.
Nataka tuongee na wewe. Nataka tuongee na wewe.
Mimi nimeshukuru.
Pastor, kuna kitu kinakusumbua.
Asante.
Na lazima tukidrive out.
Mimi niko sawa, hakuna kitu.
Lazima tukidrive out. I'm very sure.
Sikiza, sikiza, sikiza mchungaji.
Tutakidrive out.
Sasa sikiza.
Iko shida, iko shida. Lazima tuitoe.
Mimi niko sawa. Hakuna kitu inanisumbua na hata ukiniona akili yangu iko timamu. Haingekuwa haiko timamu, singejua mahali ofisi yako iko. Yaani mimi nikosa akili nikuje hii barabara yote na gari na nina drive kwa watu mpaka hapa uniambie mimi ni kama siko sawa.
Pastor, niko na zawadi nataka nikupatie mimi. Nakubali nikupatie zawadi. Nilikuwa nimeweka hii zawadi. Nataka nikupe hii zawadi.
Mimi ndio nataka nikupe zawadi kama unataka.
Pastor,
Naweza ongea kaa naweza ongea.
No, no, no. Unakaa nini?
hiki kitabu kitakusaidia.
Anakusaidia.
Inanisaidia juu ya nini?
Kitakusaidia juu ya ndoa yako na Daniela.
Inanisaidia nini? Patia Rose ndio itasaidia.
No, no, no. Ni wewe na Daniela.
Amesema Daniela. Daniela. Si Daniela ni mpenzi wako?
Hiki kitabu kitakusaidia sana.
Nitakuja kununua kwako.
Si ndio hii?
Sitakuuzia, nakupatia free.
Na mimi si wa kupewa free.
Ni smart. Healing the wounded soul.
Wounded soul.
Saidia huyu. Saidia huyu, amechanganyikiwa.
Sasa mimi nimechanganyikiwa na nini?
Wewe enda usome na mke wako iwasaidie. Ndio ungejua ni nini nimekuletea.
Sasa
Wewe ndio unahitaji usaidizi. Asante, nimeshukuru.
Karibu sana. Hey. Huyu mzee sasa kuna uchawi.
Eh?
Huu ni uchawi, uchawi wenyewe huu. Watu tunasema hakuna uchawi, hakuna uchawi, lakini huyu ni kama amerogwa huyu na akarogeka huyu.
Amesema hataki kushika, hata amekataa kushika.
Hata amekataa kushika. Kuguza kuguza tu hivi hataki.
Na unajua tangu mimi nijue Ezekiel sijaimsikia akitoa tu nini moja ya Bible, ya nini?
Hata verse moja.
Verse moja. Ashaitoa ile ya Paul. Ile ya Paul anasema na unaweza oa na wake wengine sijui. Hiyo tu.
Hiyo na alisema, lakini hakuisoma kwenda chini, kwa sababu kwenda chini nasema walifanya hivyo kwa sababu ni Yesu ndiye anaulizwa na Wafarisayo. Na mbona Musa ametukubalia tuwe wanawake wengi? Alafu Yesu anawajibu, aliwakubalia mfanye hivyo kwa sababu ya mioyo yenu migumu. Moyo wake ni mgumu, jiwe. Ndio maana unaona anataka mke wa pili. Yeah.
Hey. Pastor, hii kitabu, hebu nielezee more about this book kwa sababu nimeona ume
Hiki kitabu ni kuiponya nafsi iliyojeruhiwa. Na ni njia gani unaweza kuiponya nafsi iliyojeruhiwa? Kitu cha kwanza, nafsi jikubali ya kwamba mimi nimejeruhiwa. Ikikubali ya kwamba nimejeruhiwa, kitu cha kwanza ni kujisamehe. Sasa mfano wewe umejeruhiwa. Sasa tuchukue mfano tuchukue wewe. Wewe kuna mtu amekukwaza na akakutendea mabaya sana. Kitu cha kwanza ni wewe ujikubali ya kwamba umekosewa. Na baada ya kukubali umekosewa, nafsi yako imejeruhiwa, ujisamehe. That first step ya uponyaji wa nafsi yako. Unapojisamehe, unamsamehe yule aliyekutenda mabaya, kwa sababu nafsi hujeruhiwa kwa njia mbili. Nafsi hujeruhiwa kwa njia ya kwanza, dhambi zinazotendwa kuja kwetu, dhambi tunazotendewa zinatujeruhi mioyo.
Na dhambi tunazozitenda hizo pia zinatujeruhi. Naomba wakati mmoja tupate nafasi iliyo nzuri, uje tukae tuchambue hiki kitabu.
Kweli.
Tukichambua hiki kitabu kitakuweka mahali pazuri sana. Hakuna wakati utakwazika na mtu na alafu ukakaa kama yani huna amani. Kitu cha kwanza, nafsi ambayo imejeruhiwa, kuna vitu vya maana sana inakosa. Kuendelea, kukosa mke ama kufarakana katika kifamilia, kukosa maendeleo, inji kufarakana. Hii yote ni kwa sababu nafsi zimejeruhiwa. Hebu tuangalie nchi ya Rwanda. Rwanda walipigana kwa sababu Wahutu na Watusi nafsi zao zilikuwa zimejeruhiwa, wakainuka kumpiga mwenzao, ambao wangejiponya mapema, Rwanda kungekuwa na vita. DRC Congo hivi sasa wanapigana kwa sababu nafsi zao zimejeruhiwa. Kenya hivi majuzi kumekuwa na uchaguzi, nafsi za wengi zilijeruhiwa mpaka mtu alikuwa anasikia achukue. Wengine walikosana na majirani, kukosana kabisa, wengine wameachana hata ndoa zikafunjika. Why? Nafsi zilijeruhiwa. So tukijua njia ya kumanage zile nafsi zimejeruhiwa, hakuna jambo mbaya linaweza likatendeka. Shetani ayumba yumba kote duniani kutafuta kilicho kizuri akimeze na kukiua.
Wow. Sasa hiki kitabu unauza, maana naona ni kama uko na nyingi sana.
Uzuri hiki kitabu hiki. Hivi vitabu si vya kuuza kwa sababu nilivipata bure. Kama nilivipata bure, mimi sina idhini ya kukiuza.
Okay.
Kwa hiyo nikiuzia mtu nimemuuzia hiki kitabu, nilikuwa nimefanya dhambi kubwa sana.
Wow.
Nimefanya makosa makubwa sana. Yes.
Kwa hivyo sasa kama kuna mtu kama Ezekiel vile ulikuwa unampea, hivyo ndo unapeanga watu.
Ezekiel angesoma hiki kitabu akimalize, hata mtazama Daniela tena.
Ukweli?
Hata mtazama Daniela.
Bella,
Yes.
utasoma hii kitabu?
Amekujeruhi.
Nilikuwa nataka nimuulize.
But hiki kitabu si eti kwa sababu umejeruhiwa ndio ukisome. Unaweza ukakisoma upate kuwasaidia watu wengine.
Okay. Mi napenda kujua kama leo nilikuwa nimeletewa laptop.
Ehe. Lakini ungepokea ile, ingesambaratisha nyumba yako.
Kweli.
Nakwambia ukweli. Kwa sababu imebeba mikosi.
Ni kama hongo. Yeah. So guys, mi nikiongea na pastor ama my counselor hapa huwa sichoki kwa sababu anakuanga na maneno matamu matamu. Mi najuanga panapo mzee pana jambo. Ukisikia hivyo tu jua kuna jambo, na it's good to be human being, eh? Bwana Ezekiel amejaribu kumkosoa lakini ikashindikana.
Kashindikana.
I don't know. But hivyo ndo alikuwa amesema, yeye mwenyewe ndo alikuwa ameitisha, amesema anataka kuona pastor, kumbe alikuwa anataka amfunganishe ndoa. Kumeenda vile kumeenda, tunashukuru sana, tunasema ni asante wote wenye ambao waliitisha namba. Sijui kama utawapea saa hizi ama ni waandikie pale.
Waandike tu pale.
Utawaandikia.
Waandike pale.
Okay.
Yes.
Na tafadhali kama unaongea more about Ezekiel, tafadhali tusisumbue mchungaji sana. Sijui wanaweza kusumbua sana kuhusu hii story.
Na hivi ndivyo ningependa wafanye.
Yeah.
Ikiwa kweli anataka kupiga simu tuongee na yeye, aje tu anipigie simu masaa ya mchana mchana tu hivi. Na nikimwambia niko na mgeni, jamani naye aridhike niko na mgeni. Na tusiongelee mambo ya mtu mwingine ambaye hayupo. Tuongelee mambo yetu, yangu na yake. Itakuwa jambo la maana sana.
Hiyo ndio kazi ya counselor.
Hiyo ndio kazi yangu tu hiyo.
Hakuna kusengenya mtu.
Hakuna kusengenya.
Kwa hivyo akiongelea kuhusu Ezekiel anasengenyana.
Akiongea kuhusu Ezekiel, Ezekiel hayuko hapa ajitetee.
Okay.
Kama Ezekiel hayuko hapo, lakini akimwona Ezekiel hapo apige basi aniulize, nimesikia hivi na hivi, Ezekiel hiyo amefanya hivi, ndio nipatie Ezekiel nafasi ajitetee.
Okay. Thank you very much guys, we appreciate a lot. Thank you for 82,000 subscribers. Tuendelee manze, let's move in this thing together. One Kenya, one love.